Huko Facebook. Tunaanzia uchambuzi wetu na Afrika Mashariki, huko nchini Tanzania, ambako wanasiasa katika nchi hiyo sasa wanajikuta wakiingia katika wakati mgumu baada ya kuzuka mtindo mpya wa mawasiliano yao ya simu kudukuliwa na hatimaye kusambazwa hadharani kupitia mitandao ya kijamii. Hali hiyo imewakumba wanasiasa kadhaa, hasa wale kutoka chama tawala CCM. George Njogopa anatupia macho hali hiyo inayotajwa kuwa sio ya kawaida katika siasa za nchi hiyo.
Hakuna aliyosalama, ndivyo wanavyoanza kuhisi wanasiasa wengi, hasa wale wanaojitokeza hadharani na kuonyesha ukosoaji wao kwa serikali. Kuzuka kwa mtindo huo kunafungamanishwa na upepo mpya wa kisiasa unaoendelea sasa, huku waraka uliotolewa hadharani na waliokuwa makatibu wakuu wa CCM ukitajwa pengine ulichochewa kwa sehemu kuwepo kwa hali hiyo. Kwa wiki sasa kumekuwa kukisambazwa sauti za mawasiliano ya simu zinazodaiwa kuwa ni za waandamizi wa chama hicho tawala, wakionyesha namna wasivyoridhishwa na hali jumla ya mambo inavyoendelea. Zitto Kabwe ambaye ni kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo anasema kwamba ingawa utamaduni wa kudukua simu umekuwa ukijitokeza katika mataifa mengine duniani, lakini kwa jambo hilo kudhihirika Tanzania ni kitendo kinachoweka kwenye mtego wanasiasa.
Sasa hivi wanasiasa simu zetu zimekuwa ziaminiki kabisa. Mtu anaamini kabisa kwamba ukipiga au ukimpigia mwanasiasa simu au mwanasiasa kupigia simu lazima inasikilizwa. Na matukio ya hivi karibuni ya sauti zilizovujishwa za mbunge Nape na katibu mkuu mstaafu wa CCM Kanali Kinana na mbunge William Ngeleja ambao wote walikuwa wakizungumza na Nape zinaweza zikaendeleza zaidi hiyo hofu ambayo watawala wanaifurahia zaidi.
Wadadisi wa mambo wanaona kwamba kuna jambo linaloendelea kufukuta ndani ya CCM, chama kikongwe Afrika, na udukuzi huo kuwalenga zaidi wanasiasa wa chama hicho na hasa wale wanaoonekana kuwa na mirengo tofauti kunaashiria juu ya mpasuko unaokinyemelea chama hicho. Dr. Richard Bonaventura Mbunda, mhadhiri wa idara ya siasa na utawala wa umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anasema pengine haya yanayoshuhudiwa sasa yamechochewa na mageuzi yaliyotangazwa na mwenyekiti wa chama hicho Rais John Magufuli aliyokuja na mkakati wa kukisafisha chama. Hata hivyo, msomi huyu anasema ni jambo la kushtusha kuona udukuzi unaofanya ukiachwa na kusambaa katika jamii.
Hata kama ni udukuzi unaofanyika katika misingi ya kuhakikisha kwamba labda vitendo vya kijinai havifanyiki, sikutegemea kama udukuzi huo, hivyo vipande vilivyodukuliwa vingeachiwa katika jamii. Nadhani ingependeza kama vingekuwa vinashughulikiwa tu katika ngazi za kisheria.
Kumekuwa na sheria zinazotoa ruhusa kwa mamlaka kufanya udukuzi katika jambo ambalo linahisiwa pengine linaweza kusababisha madhara kwa taifa, kama vile sheria ya ugaidi na sheria ya usalama wa taifa. Hata hivyo, sheria hizo hazitoi mwanya kwa mawasiliano yanayodukuliwa kuacha yakisambaa kwa jamii. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Nam, asante sana George Njogopa. Na pia taarifa zimeelezwa kwamba mamlaka ya mawasiliano ya Tanzania imesema haina uwezo wa kudukua mawasiliano ya mteja wa simu za mkononi. Unaendelea kusikiliza.